Yes, bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time, na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview na one of the best stand-up comedian kwa sasa kwenye game ya Bongo hapa ya comedy. Tupo na mshindi wa Cheka Tu Comedy Search. Tuko na Leonardo. Kitu unachotakiwa ukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around kuanzia saa hii tunapoenda kuanza mpaka pale tutakapoweka nukta yetu ya mwisho kabisa. This is BUBOrankTV. Tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe our YouTube channel. Bwana Leonardo, mambo vipi?
Salama kabisa, nakuwa.
Harakati zinasemaje ndugu yangu?
Mungu anasaidia, tunapambana.
Ndio, naona kweli maana baada ya kale ka ushindi kale hata afya sio bure bwana.
Yeah, afya ya akili zaidi. Afya ya mwili bado mpaka nioe.
Kwa mwanamke kidogo ndo anaongeza ongeza kitu fulani.
Ndoa kuna raha yake kama ukipata mtu sahihi bwana. Unaamsha bwana kaoge. Umeenda kuoga umetoka kuna vimayai pale vimewekwa. Lazima unenepe. Lazima unenepe. Yeah.
Protini vya kuzidi.
Yeah. Afu unavitoa vile protini kwenye.
Bwana Leonardo, huu ni msimu wa Christmas, msimu wa kuelekea mwaka mpya pia. Najua ulikuwa na malengo yako mengi sana kuanzia mwaka unapoanza mpaka mwisho, na hisi moja ya lengo lako limekamilika. Sasa nataka nifahamu umekamilisha katika asilimia ngapi yale malengo yako yote ya huu mwaka ulioisha?
Okay. Sikutegemea kama hili la kuwa mshindi na kuwa famous itakuja mwaka huu. Ila kwenye mipango yangu ni kwamba siku moja nataka niwe famous kupitia hichi ninachokifanya. Kwa hiyo nilikuwa na plan hicho kitu siku moja, ila sikujua kwamba siku moja hiyo ni mwaka huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba imekuwa hivyo. Hiyo moja. Ila mwezi wa tatu wa pili hivi, nahisi mwezi wa pili hivi, niliwaza kabisa nataka niwe baba mwaka huu. Na hilo limetimia. Kwa hiyo mambo makubwa mawili kwangu mwaka huu yametimia. Yeah, kuwa baba na kuwa famous na kutokana na kitu ninachokifanya, stand up comedy. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu. Yeah.
Kwa hiyo katika vyote ambavyo uliwaza, tunasema almost 90% vimekamilika.
Yeah, 90 na kitu hivi.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Sasa Instagram kwenye akaunti yako sasa hivi naona kidogo hata followers, traffic imekuwa kubwa kidogo. Unaiona faida gani? Unaona utofauti gani before na sasa hivi?
Utofauti mkubwa kwa sababu tukizungumzia kwenye positive side, au sio? Utofauti ni kwamba watu wengi wanakuangalia. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kitu unachokitoa kiwe na quality kweli ya kuangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo inakupa challenge ya kufikiria na kutoa kitu kizuri zaidi, na ukitoa kizuri zaidi ndio wengine watakuja. Kwa hiyo ni upande positive. Kingine, nafuatwa na wengi kwamba oya, matangazo vipi, tunafanyaje, tunaanzaje? Ila sasa kwa sasa hivi bado nataka ni set standard fulani hivi, hata matangazo yanayokuja yawe kweli ya quality, sio ya bukubuku. Kwa hiyo tunaongeza kwanza brand, tunakuza, tuonyeshe kweli thamani ipo, alafu baadaye atakuja hayo. Yeah. Na kingine, ukiwa unafuatiliwa na watu wengi, inakusaidia wewe kwenye comments kule unapata nini? Unapata maoni, labda hapa unazingua fulani, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo pia ile inakujenga zaidi. Yeah.
Okay, kwa haraka haraka, wewe umeshafanya comedy before hata kushinda Cheka Tu. Nataka nifahamu umeanza lini kufanya comedy?
2017 ndo nimeanza kuandika andika jokes, najifanya fundi mwenyewe, unaandika andika. Ila show yangu ya kwanza nilifanya punchline kwa Evans Bukuku Boss. Nimefanya 2019 mwezi wa 12. Yeah, ndo show yangu ya kwanza. Yeah.
Na baada ya pale ndo ukaja straight to Cheka Tu.
Hapana, nimefanya fanya punchline, sio nimefanya fanya, nimefanya. Yeah, nimefanya punchline miaka miwili mpaka sasa hivi nipo naendelea. Kwa hiyo kule ndo pamenijenga ile confidence kwamba naweza hichi kitu. Ila kwa Kiswahili ndo nimeanzia wapi? Cheka Tu. Yeah.
Inasemekana kwamba umesoma chuo na sijajua kama umeshahitimu au vipi.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Wewe umesoma chuo gani na ulikuwa unasomea kitu gani?
Nimesomea chuo cha maji. Wazee wa zamani wanapaita Rwegalulila. Hapo hivi geti la UDSM hivi upande wa huko. Kwa huku ardhi huku maji. Yeah, chuo nimesoma hapo. Degree miaka 4, kwa mimi ni engineer hapa. Engineer wa maji ambaye hafanyi hicho kitu kwa sasa. Yeah, kwa ni msomi.
Wewe uliamua kuachana na shule kabisa baada ya kuhitimu na kila kitu?
Hapana, bado. Ndio kwanza nimegraduate mwezi wa 11 na huu ni mwezi wa 12. Kwa hiyo bado nina room kubwa sana ya kuamua kuingia huko.
Plan yoyote ya kuendeleza kule katika masomo?
Ya, nataka mambo yakikaa vizuri hivi karibuni nataka nipige masters fulani hivi. Afu kuna piga comedy. Nikomeshe kabisa sehemu zote wasiwe na maneno ya kusema. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja, tukiwa tumestick up hapo kwenye shule. Ulikuwa unawezaje kumanage shule pamoja na comedy? Maana umefanya comedy wakati unasoma, si ndio?
Yeah. Shule okay, mimi sikuwa kisomo, unajua kisomo vile yani wale vipanga wale kwamba muda wote hapa. Ya, sikuwa hivyo. Ilikuwa zima moto fulani hivi. So unajua unagusa unagonga B yako plus unagonga A yako. Nilikuwa hivyo. Ila pia kwa hili ni kama somo hivi kwa wanafunzi wa vyuo. Hapa ni mjini hapa. Sio kusoma tu, kuna fursa kibao yani. Na Mungu kila mtu kampa kipaji chake. Kwa hiyo ukiwa unasoma, jitahidi uandae mazingira fulani hivi ya future, nikitoka hapa nitafanya nini? Ya, kwa hiyo hiyo imenisaidia mimi wakati naendelea kusoma nifanye vitu vingine extra ambavyo ndo comedy. Una set tu time. Na pia kama mimi niko sisomi sana, nasoma na nazima moto. Kwa ule muda wa nyuma ule unagonga comedy, unaandika jokes. Alafu of course kuna pesa ya kupiga show, unapiga hela nini, kwa hiyo unaendelea nayo.
Okay, tuongelee sasa wakati umeshakuwa kwenye spotlight. Yaani kwamba umeshaingia kwenye Cheka Tu pale kwenye mashindano na kila kitu mpaka umekuwa mshindi. Wewe ndo mshindi wa Cheka Tu Comedy Search, si ndio? Sasa nataka nifahamu experience yako nzima ya mashindano mpaka unakuwa mshindi. Unaweza kaiongeleaje?
Unaogopa mwanzoni, yeah, kwa sababu unaambiwa, mimi nilienda audition Dodoma. Ya kwanza walianza na Mbeya. Unasikia huko, oh, Mbeya kuna watu. Sio poa, eh. Alafu unaenda Dodoma wewe, nikapita. Wakaenda sijui Mwanza sijui, unaambiwa oh, kuna watu huko sio poa. Kwa hiyo kila sehemu kwamba kuna watu yani. Alafu wao walikuja tu kama buku hivi. Da yani. Kwa hiyo sasa unafikiria kwamba hivi kweli mimi nitaweza? Kwa sababu Wasafi TV kubwa sana na Cheka Tu ni platform kubwa sana. Watu wengi wanataka wafike pale. Kwa hiyo mimi nikishinda hapa basi nimeshinda kitu fulani kubwa sana. Ya, kwa hiyo kuna uoga ulikuwepo. Alafu kipindi hicho nilikuwa naishi na girlfriend wangu. Of course hadi sasa hivi, ila kipindi hicho ndo nilikuwa naye. Sasa hivi ameenda Moshi kujifungua. Sasa muda ule maisha yalikuwa tight fulani hivi. Dagaa kibao yani, tunapiga dagaa ugali, dagaa ugali. Sasa anakusumbua na mimi nimechoka hivi vitu hivi. Hapo ndo mashindano yamepamba moto hapo. Kwa hiyo sasa kubalance kwamba uondoe yale mawazo ya mbona maisha hivi, uanze kufocus kwenye kazi. Sio poa mzee. Ya, nimepambana kichizi yani, mtoto watu analia ila hamna namna. Ya. Kwa hiyo challenge zilikuwepo kibao yani. Ya, sana.
Na okay, hizo ni challenge ambazo zilikuwa zinakukuta we moja kwa moja. Sasa nataka tuongelee katika mashindano, yani inside pale unaona washindani wenzako wako pale, unaona judge pale ni BabaLevo, unamuona Coy Mzungu pale, unaona na majaji wote ni watu wakubwa sana. Platform kama hivyo umesema ni Wasafi na nini na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho ulikuwa unaona kabisa hapa kitanifanya mimi niweze kuwa mshindi wa hili shindano?
Kwanza ni kama nilivyosema, nilikuwa na uzoefu wa miaka 2. Hiyo ilikuwa ni advantage kubwa sana. Alafu pia kwenye huyo mtu kama una kitu unaonekanaga. Ushanipata? Kwa hiyo kabla ya hapo nyuma nilikuwa naona yani kuna confidence imesha grow yani kwamba mimi naweza bwana. Hiyo moja. Alafu pili, show ya kwanza ile opening ilikuwa nilipiga vizuri sana. Kwa hiyo ile ikanijenga kwamba we, mimi mbona nabeba kabisa hii, ni kaze tu, ni kaze tu. Kwa hiyo ile ikaleta consistency fulani hivi. Show ijayo napiga vizuri hivyo hivyo, napiga vizuri. Yeah, alafu sasa ilifika nusu finali, material kama yakaisha fulani hivi. Yaani ilikuwa niliandaa kama karatasi fulani hivi la mashindano. Nimeandika jokes tu, jokes kama 200 hivi. Hizi za nini? Hizi za mashindano. Kwa hiyo nikawa nachukua leo, nachukua hapa, leo nachukua hizi hapa, leo nachukua hizi hapa. Imefika nusu finali zimeishaisha, yani zilizobaki za ajabu ajabu, yani za kawaida. Kwa hiyo ile kutoka nusu finali sipiga vizuri sana. Kuingia finali sasa ile.
Nikasema hapa nachukua zipi hapa? Ikabidi nianze kuandika mpya, ideas zinakuja nyingine na test status, watu wakicheka najua hii yenyewe naiweka hii. Kama ile ya bibi ile kwamba nikate ushanga, ni test status ile. Nilipoona amecheka nikasema hii ndo naanzia hii. Kwa hiyo challenge ndo hizo hapo. Ila ukishaona kwamba kama umeanza vizuri, kwa nini usimalize vizuri? Na pia Mungu yupo, unajua anaona kijana wangu da huyu ameasa kichizi, wewe Mungu animpe bwana. Yeah.
Okay, katika wale wote uliokuwa unashindana nao pale kwenye mashindano, ulikuwa unaona kabisa ni nani ambaye anaweza kanisumbua huyu? Sema huyu jamaa mbona akipanda kwenye stage yani kama vile napata moto fulani.
Kwa niliokuwa nawafahamu kabla, na mwanangu mmoja anaitwa Ndaro. Nikasema huyu mjinga huyu anaweza akaninyosha huyo. Alafu kuna Saidi ambao nilikuwa nawafahamu. Ila baada ya kukutana na wengine nikaanza kusema oya, mbona na changamoto nyingi hivi? Wengi sana. Unakutana na Eliudi, unakutana na Headmaster, unakutana na nani? Yaani kila mtu yupo anajua yani. Ila mwisho wa siku unaamini unachokiamini, unapeleka moto tu. Wengi watu, unaacha watu waamue wenyewe. Yeah.
Okay, nataka nifahamu kitu kimoja. Baada ya kutangazwa pale kwamba wewe ndo mshindi wa Cheka Tu, kitu gani kilikujia akilini haraka haraka, au ni kitu gani ulikuwa umeplan kwamba mimi natamani nipate hizi pesa, au mimi natamani nipate hii nafasi kuonekana Wasafi, kuonekana Cheka Tu, kuonekana Tanzania nzima?
Hii ni hatua moja ya katika 100 nazozitaka. Kwa sababu mimi nawaza niende international huko, mbali huko, tufike mbali zaidi. Kwa hiyo afu umri bado unaruhusu miaka 23 kuwa na mileage kama hii Tanzania na useme East Africa Mashariki na Kati, au sio? Afrika Mashariki na Kati, na nifahamu. Hii ni fursa kwangu mimi sasa kufikia zile plani zangu ndani ya muda naotaka labda. Kwa hiyo ni kukaza tu mimi. Alafu zile hela bwana zimekuja muda mwafaka. Kwa sababu ya mazito. Mahitaji mazito sana. Kwa sababu da huyu mtoto sijui angeishije huyo.
Kwa sasa hivi at least kidogo umeshatengeneza mazingira,
Yaani hapa hata kama hata hela zikiisha bado kuna connections, kuna fursa kibao. Yaani zitakuja tu nyingine.
ajira ya moja kwa moja Cheka Tu pale.
Yeah. Kwa hiyo yani imeniongezea kitu kikubwa sana. Ila uzuri sasa, uzuri wa hizi pesa, yaani hata hela ziishe, hata zibaki na 100,000, madem bado wanajua huyu ndo alishinda milioni 10. Kwani hawajui nina shilingi ngapi? Ila huyu ana milioni 10 huyu. Pale pale yani.
Kwa hiyo shemeji atapata shida kidogo.
Kwa siri hawezi akajua.
Okay, sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati wa mashindano yote ya Cheka Tu search yale, ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kuliko vyote?
Kwenye nyanja ipi?
Okay, katika nyanja ya washindani wenzako, majaji, labda kuna jaji fulani ulimpenda sana na nini na vitu kama hivyo.
Okay, ngoja niende generally zaidi. Kilichonivutia kwanza ni namna maandalizi yalivyo, yani kwa sababu hakuwahi kuwa na mashindano ya comedy ambayo yamehusisha kama taifa zima hivi, kwa sababu ameenda kila engo ya nchi yani. Pwani, Dar es Salaam, sijui nyanda za juu, kaskazini huko Mbeya huko, kati Dodoma, huko Arusha na Mwanza. Kwa wale wa mikoa ya karibu si wameenda kule. Kwa hiyo ni kama wameenda taifa zima. Yeah. Kwa hiyo haijawahi kutokea. Yeah, hiyo ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo big up sana kwa Cheka Tu na Wasafi kwa hicho kitu. Na mimi pia na feel proud kwamba wao nimewanyoosha nchi nzima, unajua? Kabisa. Yeah, alafu kilichonivutia tena ndani ya mashindano yale ni namna tulivyokaa kambini kule. Yeah, unakutana na watu na interact nini, unajua tabia zao, hata pia unawasoma za huyu mtu huyu yupo vizuri kwenye hivi. Kwa hiyo nitamnyoshea huku. Yani yeah, majaji wote anayenikubali kuliko wote ambaye alikuwa anaonyesha mapenzi kabisa tangu mwanzo, Baba Levo. Yani mtu fulani hivi ambaye ni rahisi kuonyesha hisia zake, yeah, yani alikuwa ananikubali na alinipa moyo sana. Yani kwamba sasa kama Baba Levo ananikubali mimi nashindwa nini simalize kazi? Yeah.
Hapo ni kitu kikubwa sana mtu kama Baba Levo, maanake pia naye anaishi katika comedy, si ndio?
Sana sana. Yani sasa yeye tu haamui kupiga kwenye stage, ila ni mtu fulani comedy sana.
Okay, sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Kabla na baada ya kuwa mshindi wa Cheka Tu, umepata pesa, umepata nafasi hiyo ambayo umeipata sasa hivi, utofauti gani ambao umeuona baada ya kuwa mshindi wa Cheka Tu?
Majukumu, hakuna kitu kigumu Kama watu washakuamini, yani umetoka kwenye kitu kikubwa. Sasa inabidi uendeleze moto sasa. Ehe. Pagumu kwa sababu watu wamekaa, wengine sio mashabiki zako, wanataka wacheki sasa, wewe tuone. Mimi nilijua tu huyo alimpa. Cheki ndo nini sasa hicho? Kwa hiyo changamoto kubwa sana, ila uzuri ni kwamba inakujenga kiakili, yani kwamba muda wote ukae kinini kivita, yani kwamba muda wote wananikataa hapa watu. Kwa hiyo inabidi niwapelekee moto wasinikatae. Ya, na hiyo pia inanisaidia sasa mimi kwenda nini international zaidi sasa. Ehe. Kwa hiyo tofauti ni hiyo, nyingine tofauti zipo, watoto wananikubali sana. Najua sina mvuto, ila sasa utafanyaje sasa, nishatoboa, lazima wanikubali. Lazima wanikubali. Yeah, DM zipo za kutosha, ni mimi tu. Na kama nilivyosema mwanzo, wanajua huyu ndo mshindi wa milioni 10. Hata kama zikiisha bado ni mshindi wa milioni 10. Yeah.
Ulishawahi kupanda juu ya stage siku moja unafanya cheka tu au unafanya huko ulikofanya pote stand up comedy, alafu ukafika pale hivyo kuona kama mbona kama material leo zinagoma. Material nikipeleka kwa watu, watu zinabuma fulani, yani watu wameniangalia tu hivi. Au wanacheka wawili watatu hapo tena ukiangalia mbona ni masala zangu ndio wanaocheka. Isha kutokea kitu kama hicho?
Kwenye English, yani haijawahi tuseme, ila hata kama ishawahi. Nilienda kupiga show chuoni kwetu, chuo cha maji. Ilikuwa welcome first year. Nikapiga English yangu pale, nimeshangaa jamaa mmoja anasema, "Ha? Kumbe Kiingereza?" Akapiga tusi la mama pale. Nikapigwa na chupa kama 8 hivi. Hiyo ndo yani ilikuwa experience yangu mbaya kuliko. Ehe, ila kama kwenda kwenye stage hivi afu nisichekeshe. Hapana, sija. Yani usichekeshe kabisa yani. Hamna. Yaani unakuta kama umeenda na jokes 10, labda siku mbaya kabisa 5 zime, labda joke 11, 5 zimekubali, 6 zimegoma. Ila hapana. Kwa sababu tunafanya mazoezi kabla ya show.
Kuna
Kwa hiyo ni ngumu sana. Unaenda na zile silaha ndo unaenda nazo zile.
wewe unatumia muda gani kujiandaa kuingia kwenye show?
Mimi ni mvivu kichizi. Yaani naweza nikajua show Jumamosi, afu leo Juma ngapi? Jumatano, Jumanne? Leo Jumanne? Jumatano. Naweza kawa najua show ni Jumamosi. Naandaa vitu tayari. Ila si practice mara nyingi. Na practice siku ya show ile. Ile pressure sasa, ile pressure ndo mimi inanifanyaga nipambane nayo ile. Unakuta siku ya unahangaika, hivi kitoka joke na kuja ipi? Nimesahau. Kwa hiyo jokes zinakuwepo before, ila kujiandaa kabisa ile ni siku ya show. Ila unakuwa ushazitenga silaha zile kwamba oya, hii nikipiga hiyo watoboi.
Okay, nikikupa nafasi ya kumuongelea Coy Mzungu, unaweza ukamuongelea kwa maneno gani?
Yani kwanza ni mtu ambaye anajua future inatakiwa iweje, future ya tasnia ya comedy. Timu yake nzima, yeye Coy, kuna boss mdogo wake anaitwa Clay, wote yani wanajua nani iende wapi, industry yetu iende wapi. Yeah. Na inaonekana bwana, inaonekana kabisa kwamba wameset class fulani hivi tofauti kabisa. Yani ukifikiria stand up comedy kwa Tanzania unajua kabisa kuna Cheka Tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana vision kubwa, na sisi vijana wake tupo kwa ajili ya kuonyesha kwamba ile vision yake tunaitimiza. Na pia mtu fulani hivi mwenye moyo sana yani kwanza analia kirahisi. Watu wanaoliaga kirahisi wengi wanakuwa na roho fulani laini hivi, yeah. Kwa hiyo yeah, nadhani
Yes, okay. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Tunasema kila anayefanya kitu fulani huwa amemtazama mtu fulani then ndo akawa inspired kufanya kile kitu. Nani amekuinspire kufanya comedy?
Eddie Murphy.
Peke yake kutoka Bongo?
Bongo hamna. Yeah.
Bongo hamna eh?
Yeah.
Nani Eddie Murphy alikuwa anakuvutia katika engo gani?
Sababu kuna movie yake moja niliangalia inaitwa Delirious. Mimi nilijua ni movie, kumbe ni stand up comedy special ya kama lisana kitu. Nimecheki nikasema, oh, mimi naweza kufanya hichi kitu hichi. 2017 hiyo ndo nikaanza kuandika andika mwenyewe, ta ta ta, najikuta naweza ni ehe. Kwa hiyo pale yani hiyo ndio alinifungua kwamba oya, kuna kitu hichi hapa hiki na unaweza, na ndo sababu ya mimi kuanza kufanya kwa English.
Yeah. Kwa hiyo Eddie Murphy ndo yani njia zake nataka nitembee mwe.
Okay, ikitokea deal ya kufanya comedy ya kuigiza ukiachana na stand up comedy, deal kama hiyo unaweza ukaichukua kwa sasa hivi?
Yeah, na nachukua pesa. Alafu pia Eddie Murphy alivyotoka kwenye stand up comedy akaingia kwenye kuigiza. Ehe, movies. Kwa hiyo ni mule mule tu nitakuwa natembea mule mule. Yeah.
Malengo yale ya Eddie Murphy.
Kabisa. Kwa hiyo njia ni ile ile nitachukua.
Okay, wakati tunamalizia interview yetu sasa, nataka nifahamu kitu kimoja. Unafanya comedy, stand up comedy tunasema. Kuna game la stand up comedy hapa Bongo. Unaliongeleaje game na unalionaje kwa sasa hivi game la stand up comedy?
Linakuwa sana. Linakuwa sana kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, platforms zinaongezeka. Yani unakuta huku kuna watu baki, huku kuna Cheka Tu, kuna street comedy, ukienda Mwanza kuna inaitwaje ile? Kwa Mnyalu panaitwa. Yeah, ukienda Tanga ipo, ukienda Arusha bando la kicheko, ukienda yani vingi sana. Hiyo moja. Alafu pili, mashindano ya Comedy Search yamesaidia watu kuwapa uelewa kwa sababu si ilikuwa inaonyesha kwenye TV. Kwa hiyo hata madogo wanaokuja wanaangalia, oh, nataka niwe kama fulani, wanaongezeka. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili na nyingine labda nilizozisahau, ni wazi kwamba in no time, muda mchache sana, hii game itakuja kuwa kubwa sana. Mpaka sasa hivi ni kubwa, sasa tunapoelekea itakuwa kubwa zaidi na zaidi. Cha muhimu, wale washikadau sasa, mabosi wetu kina Coy, kina sisi wenyewe, tuipeleke kwenye right direction, au sio? Ili wanaokuja wasione, ah, oya mbona kumbe Bongo comedy hailipi yani. Wasione hivyo yani. Yeah.
Okay, wakati sasa tunamalizia, mimi najua wewe uko smart sana na najua una kipaji kikubwa sana. Hata anayetutazama kupitia BUBOrankTV anaamini hilo kwa sababu akikusikia hata unavyoongea anaona ni mtu ambaye uko smart sana. Sasa nataka, nimekupamba sana lakini nataka unipigie kitu hapa. Yaani ndio ilikuwa swali langu. Nataka unipigie kitu hapa kama vitu viwili vitatu hivi, hata kimoja nini itakuwa fresh.
I say, okay. Okay, amna mfanyakazi ambaye title, jina la kazi yake linambeba kama dereva wa mwendo kasi. Ya, kwa sababu mkipata ajali hamwezi mkalalamika eti, oa, shida ni mwendo kasi. Si ndo kazi yake? Kazi yake kukimbiza gari kwa mwendo kasi. Kwa hiyo hamna sababu hapo ya kumlalamikia tena. Yeah, nadhani hiyo imetosha.
Asa huyu jamaa ni hatari sana. Leonardo ameingia kwenye game ya comedy. Tumsupport sana. Kwa kumalizia sasa, kuna chochote ambacho fans wako wanakutazama kupitia BUBOrankTV unaweza kawaachia?
Ushirikiano muhimu sana. Najua wewe wabongo sisi tulivyo yani. Hata mwenyewe nipogo hivyo hivyo yani kwamba yani mtu fulani akitoboa hivi, wao wanatafuta visababu yani ashuke yani. Kwamba, si jamani nilikuwa namchukulia nani kumbe da. Mbona mieyusho, umeona? Ya, kwa ushirikiano muhimu. Hiyo inasaidia ukiwa na roho ngumu. Ila mimi nisiwafiche na roho laini kichizi. Nikipitia comments ni comment mbaya, nalala. Mpaka nije baadaye niangalie comment nzuri na sasa, kumbe najua. Ya, kwa ushirikiano tuchanane ukweli sawa. Ila unafiki usiwepo sana. Tushirikiane. Ya, yani tuchanane ukweli kama nilivyosema. Pia tuendelee kusapotiana ma Instagram wapi, kazi zipo zitakuja. Stand up comedy ndio kwanza tuseme ipo kwenye hatua ya kwanza. Ya, kwa hiyo tuendelee kupendana zaidi. Mungu awabariki, asanteni sana.
Mitandao ya kijamii Instagram, Facebook.
Alafu wanasemaga jina langu gumu sana. Ya, natumia laughs underscore on underscore Leonardo. Laughs on Leonardo. Kama watu wanavyosema wanaenda kunywa bia wanasema bills on me. Sasa mi laughs on Leonardo. Laughs on me yani. Yeah.
Bwana Leonardo, asante sana kwa time yako.
Asante sana mzee.
Tumeenjoy kuwa na wewe.
Nashukuru sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Ase, tulikuwa tunapiga story na Leonardo, mshindi wa Cheka Tu Comedy Search, na pia ameingia kwenye stand up comedy kutoka hapa Bongo, yuko Cheka Tu pale. Pita kwenye page zote za Cheka Tu utaona vichekesho vyake, ni mnyama sana. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BUBOrankTV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, pia tunapatikana kama BUBOrankTV. Behind the camera Dr. JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza kumcheki pia kupitia Instagram, wanapatikana kama creativepixels.cp. Wacheki wa jamaa pia, utakuwa umetisha sana kinyemwezi. This is BTrending na hii ni BUBOrankTV. Until next time. Ciao.